Mara zote shida huwa ina adabu na wala shida huwa ina mwenyewe, mteja wangu. Leo niko Kigamboni Geza hapa. Kuna mwenzetu amekwama, amepata shida. Alikuwa na nyumba yake anaijenga hapa, iko mtaa rafiki, mtaa mzuri sana kama unavyojionea. Amekwama, ameshindwa kumalizia ujenzi, ameamua kuipush nyumba yake kutatua tatizo lake, mteja wangu. Bana, nyumba yetu ndo hii hapa. Ni ya gorofa. Ina vyumba vitano, na nyuma kuna servant quarter ambayo imekamilika, imeisha kabisa. Ni mtaa rafiki sana, mtaa wa kitajiri sana kama unavyojionea tajiri. Watu wote wako vizuri wanaoishi hapa, mteja wangu. Watu wako vizuri. Jirani unayetazamana naye ni huyu hapa, mteja wangu. Huyu ndo jirani unayetazamana naye. Nikupeleke ndani ujionee hii nyumba. Nyumba nimekwambia na vyumba vitano na ina servant quarter nyuma ambayo imekamilika, mteja wangu. Nyumba hii hapa ni nzuri, ni ya kisasa. Iko vizuri sana mteja wangu. Kati ya nyumba nzuri ambazo nimewahi kuwatangazia, hizi ni nyumba nzuri sana. Ramani yake ni ya kisasa sana. Ni mjengo wa kisasa kweli kweli. Servant quarter ambayo nilikwambia iko nyuma imekamilika kabisa, watu wanaishi. Unaona kabisa kila kitu kimekamilika. Nikupeleke ndani sasa ili gorofa uangalie. Hapa ni sebule kubwa na ni ya kisasa, ramani yake nzuri sana. Hizi ni ngazi ambazo ukitoka hapo unapanda juu kwa kuona vyumba vya juu. Hii ni dining. Huku ni chumba cha chini kimoja hapo na hili ni jiko ambalo lina store yake pia. Hapa unapanda juu, unaenda kupunga upepo. Hapa niko juu ya jengo letu ambayo sehemu unaweza kupumzika kwa kupunga upepo. Ukawatazama majirani zako, unaona eh? Hamna nyumba ya chini hapa tajiri. Unaona? Wote majirani, huyu jirani ambao unatazamana naye. Imetaa kishua sana bosi wangu.